Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ninakuletea mwendelezo wa taarifa kutoka hapa mahakamani ambapo ni kuhusiana na kesi mbili za tuhuma za ujambazi wa kutumia silaha ambazo zinamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya mwenye umri miaka 34 na walinzi wake wawili. Upelelezi umekamilika na leo amesomewa maelezo ya shitaka hilo. Wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka amemweleza hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Salome Mshasha kuwa upande wa mashitaka umekamilisha upelelezi na upo tayari kuwasomea maelezo watuhumiwa. Mwendesha mashitaka wa serikali Tarsila Gervas amesema Februari 9 mwaka huu katika mtaa wa Bondeni, Sabaya akiwa na watuhumiwa wenzake wawili wametenda kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha baada ya kuvamia duka la Said Saad na kuwaweka chini ya ulinzi wakiwa na bunduki. Wakili Gervas amesema Sabaya na walinzi wake Sylivester Nyingu mwenye umri wa miaka 26 maarufu Kicheche na Daniel Mbura mwenye umri wa miaka 38 wametenda kosa hilo baada ya kumfunga pingu na kumpiga Bakari Msangi ambaye ni diwani wa CCM kata ya Sombetini na kumwibia shilingi 390,000. Katika tukio hilo lililotokea eneo la Bondeni jijini Arusha, pia wakitumia silaha, Sabaya na walinzi hao pia wanatuhumiwa kumpiga mateke, kumtisha silaha na kumpora simu na fedha shilingi 35,000 Ramadhani Ayoub. Baada ya watuhumiwa kusomewa maelezo hayo, walikana kutenda makosa hayo na walikiri maelezo ya kufikishwa mahakamani Juni 4 pekee. Leo watuhumiwa hao walikuwa wanatetewa na wakili Moses Mahuna kwa kuwa makosa hayo hayana dhamana. Watuhumiwa hao walipelekwa mahabusu gereza kuu la Kisongo hadi Juni kesi itakapotajwa tena. Katika makosa mengine manne ikiwemo la utakatishaji wa fedha, uhujumu uchumi, kuomba rushwa na kuunda genge la uhalifu, upelelezi bado haujakamilika na kesi zitatajwa Julai 2. Endelea kufuatilia habari mbalimbali kutoka Mwananchi Digital, lakini vilevile usikose kufuatilia magazeti ya Mwananchi kila siku ili uweze kupata habari kede kede za kina ambazo zimesheheni matukio ya kila aina. Mimi ni Alphonse Kusaga wa Mwananchi Digital kutoka hapa Arusha.
Sogeni kule nyuma ya nguzo, sogeni. Nyuma ya nguzo, sogeni. Naomba muwe nyuma ya usawa huu. Nguzo mnaiona ile? Nguzo mnaiona?
Ile distance ya pale mpaka hapo.
Kuanzia hivi sasa.